Kama mimi ni ninyi, singetoka pale. Kwani natoka kwa Mungu niende wapi? Na sisi mara kwa mara tunatoka hapo tunaenda wapi? Tunaondoka juu ya Ekaristi ya Mungu mwenyewe. Tunaenda kutafuta nini huko nje? Na tuna Mungu mbele yetu. Na kwa hivyo Ekaristi ni uwepo wa Mungu. Unaweza kumkaribia kila wakati. Kama vile alikuwa na wanafunzi wake, vivyo ndivyo anakuwa na sisi katika sakramenti ya Ekaristi, kwani Kristo alitaka kukaa nasi mpaka mwisho wa dunia. Wakati ambapo tutasikia hakuna sakramenti ya Ekaristi, hakuna misa, mjue ya kwamba mwisho wa dunia umefika. Mjue mwisho wa dunia umefanya nini? Kwani kwa sababu Ekaristi atakuwa na Kristo atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia. Mkisikia sasa hakuna, mjue mwisho, mjitayarishe sasa. Lakini mtaenda wapi? Na mmemtupa. Kwa hivyo Ekaristi ni Mungu mwenyewe, ni Kristo mwenyewe, nataka tuwe naye mpaka mwisho wa dunia. Lakini hayo haitoshi. Sadaka ya misa Ekaristi pia ni chakula. Ni chakula. Ni kama wana wa Israeli walipotoka Misri, walipokuwa jangwani, walipata njaa. Na Musa akaomba Mungu, akawapatia nini? Maana. Na kwa maana sasa wakapata nguvu ya kusafiri mpaka nchi takatifu. Kwa hivyo katika Ekaristi tunapata nguvu, nguvu ya roho ya kusafiri mpaka Yerusalemu ya juu. Njaa tunayo siku hizi sio sana njaa ya chakula cha mwili, lakini ni njaa ya chakula cha roho, njaa ya chakula cha roho. Na kwa sababu hiyo njaa ya chakula cha roho, ndio maana mnasikia tuna mambo mengi sana sana machafu na mabaya inaendelea. Watu kupoteza matumaini, kupoteza maana ya maisha, kwa sababu njaa ya chakula cha roho imefanya nini? Imezidi. Na kwa hiyo basi Ekaristi ni chakula cha roho. Na kwa hivyo basi kwa ufupi tunaweza sema sakramenti ya Ekaristi ni kumshukuru Mungu